Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahala popote mlipo. Waziri Mkuu wa Uingereza amefeli katika jaribio lake la kutaka kuondosha ghasia zilizoenea katika taifa la Uingereza, ambapo watu wenye chuki dhidi ya Waislamu wamekuwa wakiwashambulia Waislamu makazi yao na mahala popote wanaowakuta, katika kile kinachoonekana kuwa ni chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu na wahamiaji wanaohamia katika taifa la Uingereza. Lakini vile vile tunayo taarifa ya chama kikuu cha upinzani Tanzania, yani Chadema, kuishtaki serikali kutokana na mateso wanaodaiwa kufanyiwa viongozi wa chama hicho walipokuwa wakijaribu kutaka kufanya mkutano ama kongamano la vijana katika siku ya kongamano hilo la vijana kwa ulimwengu mzima. Na taarifa ya tatu ni jeshi la Israel. Jeshi la Israel limetoa taarifa kwa viongozi wao kwamba hawaoni dalili ya kwamba wanaweza kupata ushindi katika mapambano baina yao na wanamukawama wa Falastini katika vita vinavyoendelea kule Gaza nchini Falastini. Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, alishindwa kukamilisha mapumziko ya mwisho wa wiki yaliyoishia Jumapili ya Agosti 10, 2024 na kwa haraka akarejea katika jengo namba 10 huko Downing Street kufuatia vurugu na ghasia zinazoendelea kufanywa na wafuasi wa mrengo wa kulia wenye misimamo mikali ya chuki dhidi ya wahamiaji walio Waislamu. Starmer hadi sasa ameitisha vikao vitatu vya dharura kwa lengo la kudhibiti ghasia hizo. Karibu polisi 6,000 wametawanywa katika mitaa ya miji mbalimbali nchini Uingereza ili kuzuia mashambulizi dhidi ya jamii ya Waislamu wanaoishi katika nchi ya Uingereza na wahajiri wanaoingia katika nchi hiyo kutafuta hifadhi. Baraza la wakuu wa polisi ya taifa ya Uingereza liliripoti kuwa watu 779 wametiwa nguvuni na 349 miongoni mwao watuhumiwa kuhusika na machafuko hayo makubwa huko Uingereza kupata kutokea. Machafuko ya ukosefu wa usalama unaendelea kushuhudiwa katika angalau miji ya Uingereza licha ya kuimarishwa hatua kali za kiusalama. Televisheni ya Sky News imemnukuu Chris Hipkins, mchambuzi wa masuala ya kisiasa wa kituo cha utafiti cha Savanta, cha kuripoti kuwa kwa kuzingatia ghasia na uvunjaji sheria uliokithiri Uingereza, uungaji mkono wa wananchi kwa waziri mkuu wa nchi hiyo umepungua pakubwa tangu baada ya uchaguzi wa bunge. Sasa tunapasa kusubiri kuona iwapo jibu la Keir Starmer kwa ghasia na machafuko haya litakuwa na taathira ya muda mrefu kwa misimamo na nafasi yake baina ya wapiga kura wa nchi hiyo au la. Taasisi ya YouGov imechapisha utafiti unaoonyesha kuwa nusu ya jamii ya watu nchini Uingereza wanaamini kuwa Starmer amefanya vibaya sana katika kukabiliana na machafuko makubwa yanayokumba nchi hiyo. Ghasia kubwa zilianza katika aghlabu ya miji ya Uingereza mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu baada ya barobaro mmoja mwenye umri wa miaka 17 kushambulia hafla iliyokuwa ikifanyika katika shule moja ya watoto katika mji wa Southport. Watoto watatu waliuliwa katika hujuma hiyo. Watoto wengine kadhaa na watu wazima wawili waliokuwa wamejeruhiwa vibaya walipelekwa hospitalini kufuatia shambulio hilo la kisu. Mara tu baada ya tukio hilo, habari za uongo zilichapishwa katika vyombo vya habari vya Uingereza kwamba barobaro huyo alikuwa mhajiri Muislamu. Wafuasi wenye misimamo ya kufurutu ada na mwenye mrengo ya kulia walitumia vibaya taarifa hiyo ya uongo kama kisingizio cha kuanza kuwashambulia na kuwaadhibu Waislamu vituo na maeneo yao ya ibada. Zaidi ya wiki moja sasa ambapo Waislamu wanakwenda kazini na majumbani mwao wakiwa wamejawa hofu na wasiwasi. Hata Waislamu mashuhuri wa Uingereza kama vile Humza Yousaf aliyekuwa waziri na kiongozi wa Scotland na Sadiq Khan, meya wa jiji la London, hawafichi hofu na wasiwasi wao kutokana na machafuko hayo yanayowalenga Waislamu na wahamiaji. Alipoulizwa kama anajisikia salama kama mwanasiasa Muislamu, Sadiq Khan amesema ni wazi kuwa sipo salama, ndiyo maana ninaishi chini ya ulinzi wa polisi kwa masaa 24. Tangu achaguliwe kuwa meya mwaka 2016, Khan amepokea vitisho vingi na anasema Timu ya polisi ya watu 15 ina jukumu la kumlinda yeye na familia yake kutokana na chuki ya ubaguzi wa wazungu wa Uingereza dhidi ya Waislamu na wahamiaji katika nchi yao. Hii ina maana kwamba Waingereza wamesahau namna gani walivyokuwa wakienda katika mataifa mbalimbali katika bara la Afrika na bara Hindi kupora utajiri wa nchi hizo na kuwafanya watu kuwa watumwa wao na kuwatoza kodi kwa niaba ya malkia. Mkewe Saadia Ahmad, wakili mwenye asili ya Pakistan, pamoja na binti yao Anisa na Amara wanalindwa na polisi. Hamza Harun Yusuf, aliyekuwa waziri kiongozi wa Scotland, amesema kuwa kwa kuzingatia ongezeko la chuki dhidi ya Uislamu nchini Uingereza, yeye na familia yake huenda wakalazimika kuondoka nchini humo kwa kuhofia ghasia, mashambulizi ya wafuasi wa mrengo wa kushoto wenye misimamo mikali. Waziri kiongozi wa zamani wa Scotland ameongeza kuwa matamshi dhidi ya Uislamu na wahamiaji limekuwa jambo la kawaida nchini Uingereza na sasa wamedhihirishwa kuwa na njia ya kutisha na ukatili zaidi. Wakati Waislamu mashuhuri nchini Uingereza wanapoeleza hofu na wasiwasi wao kuhusu maisha yao nchini humo, hali inaonekana kuwa ngumu zaidi na ya hofu kubwa kwa Waislamu walio wachache, hasa wahamiaji na wale wanaotafuta hifadhi hivi sasa. Taarifa nyingine ni kuwa maafisa wa jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel wamekiri kuwa ushindi dhidi ya mukawama wa Palestine katika ukanda wa Gaza uko mbali sana kupatikana. Kwa mujibu wa televisheni ya Al Jazeera, maofisa wa jeshi la utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza wamempelekea salamu mkuu wa majeshi ya utawala huo Herzi Halevi, wakikiri kwamba kutokana na hali inavyoendelea huko Gaza, ushindi katika vita hivyo uko mbali sana. Salamu za maafisa wa jeshi la Israeli kwa mkuu wa majeshi ya utawala huo zimeeleza kwamba vita vya Gaza vimeingia siku ya zaidi ya 310 huku wapiganaji wa mukawama wa Palestine Hamas wakiwa wangali wanatoa vipigo vikali wakiwavamia Wazayuni katika mashambulizi ya kushtukiza na yanayokatisha tamaa. Vyombo vya habari vya Israeli navyo pia vimeashiria hali hiyo inayoendelea katika vita dhidi ya Gaza na maafa yanayopatikana kwa wanajeshi wa utawala wa Kizayuni na kukiri kuwa ahadi zilizotolewa na waziri mkuu wa nchi hiyo muuaji Benjamin Netanyahu katika kipindi cha miezi 10 iliyopita kuhusu kushinda vita hivyo na kuiangamiza Hamasi ni vya kuwahadaa wananchi tu. Kwa mujibu wa gazeti la Israel Yedioth Ahronoth, hisia za kukata tamaa zinahisika ndani ya makao makuu ya jeshi la utawala wa Kizayuni kutokana na matatizo ambayo jeshi hilo linakabiliana nayo kwa kutokuwepo lengo la kisiasa linaloeleweka. Baada ya kupitia zaidi ya miezi 10 tangu utawala wa Kizayuni uvamie kijeshi ukanda wa Gaza bila kupata mafanikio yoyote, utawala huo unazidi kuzama kwenye kinamasi cha migogoro yake ya ndani na nje baada siku baada ya siku. Katika muda wote huo, utawala ghasibu wa Israel haujafanikiwa katika lolote huko Gaza zaidi ya kufanya mauaji ya halaiki, uhalifu wa kivita, ukiukaji wa sheria za kimataifa, uripuaji wa majengo na mashirika ya utoaji misaada na kuwateka, kuwatesa kwa njaa wa Falastini na kuzuia kila aina ya misaada ya kibinadamu kuwafikia. Taarifa ya mwisho tulionayo ni kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini, kimeshutumu na kuilaumu serikali kwa madai ya kuwatesa na kuwadhalilisha viongozi wa chama hicho baada ya kuwakamata na kudaiwa kuwapigwa, kuwatesa na kuwaweka mahabusu. Viongozi hao wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe, katibu mkuu John Mnyika, makamu mwenyekiti Tundu Lissu na John Pambalu walieleza kwa kina jinsi walivyokamatwa, kuteswa na jeshi la polisi wakati wakiandaa kongamano la maadhimisho ya siku ya vijana Agosti 12 mkoani Mbeya. Katika mkutano huo, Chadema wamelaani vikali vitendo vya jeshi la polisi kuwakamata viongozi hao na kuwatesa, kisha wakatoa azimio kuwa jopo la wanasheria wa Chadema watakwenda kuwashtaki naibu msajili wa vyama vya siasa nchini Christine Nyahoza kwa kuzuia kongamano hilo kinyume cha sheria na kamishna wa jeshi la polisi Awadh Haji kwa kuongoza mashambulizi dhidi ya viongozi wao. Viongozi wa chama hicho na wanachama zaidi ya 500 walikamatwa wakati wakiandaa kongamano la maadhimisho ya siku ya vijana Agosti 12 mwaka huu mkoani Mbeya. Hata hivyo, siku moja baadaye viongozi na baadhi ya wanachama waliachiwa kwa dhamana. Serikali haikupaswa kuwatesa viongozi baada ya kuwakamata. Kadhalika, viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe wamelaani kitendo cha jeshi la polisi kuharibu vifaa vya kazi na simu za wanahabari wa mkoani Mbeya waliokuwa katika eneo hilo kwa ajili ya kuripoti kongamano hilo. Kwa upande wake, Lissu amesema shughuli za baraza la vijana la Chadema lilifanyika kwa kufuata utaratibu wa kisheria, lakini ilizuiwa kwa kutumia mabavu ya kijeshi. Katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, ambaye ni mmoja kati ya waliokamatwa, alitumia nafasi hiyo kueleza jinsi yeye na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa John Mbilinyi maarufu Sugu walivyokamatwa, kuteswa na kusafirishwa kwa karandinga la polisi kutoka Mbeya hadi Dar es Salaam huku akiwa wamelazwa kifudifudi. Ameeleza namna askari hao walivyowakamata wanachama wa kongamano hilo, kuwapulizia maji ya kuwasha, kuwapiga kwa shoti za umeme na kuwakanyaga. Mwenyekiti wa vijana wa chama cha Chadema John Pambalu amesema vijana ndio waamuzi wa hatima ya taifa hili na akawataka waamue kupambana na kile alichokiita udhalimu unaofanywa na serikali dhidi ya wapinzani. Awali, kabla ya viongozi wa Chadema kukamatwa, jeshi la polisi lilipiga marufuku kongamano hilo, na marufuku hiyo ilitanguliwa na barua kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikitaka Chadema kusitisha kongamano hilo siku ya Agosti 12, 2024. Hata hivyo, Chadema waliendelea na mipango yao bila kujali agizo hilo, na wala haikuwekwa bayana agizo la katazo kutoka polisi na ofisi ya msajili wa vyama lilitoa sababu gani ya kisheria katika kutilia shaka mkusanyiko huo, na hivyo basi kutoa maamrisho ya kusimamisha kufanyika kwa jambo hili. Haya ndio mambo ambayo yaliyotokea katika siku mbili tatu zilizopita, ambapo moja ni kuwa Israel inaelezwa wazi na wapiganaji wake walio mstari wa mbele kwamba hakuna mafanikio yanayoweza kupatikana ya kuwashinda Hamas katika mapambano yanayoendelea katika ukanda wa Gaza. Awali ya vita hivi, miezi 10 takriban 11 iliyopita, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitoa maelezo kwamba vita vinavyokwenda kupiganwa baina ya Israel na wanamukawama wa Palestina Hamas vitachukua wiki moja au mbili kumalizika kwake, na kwamba baada ya hapo hakuna Hamas hata mmoja atakayeonekana isipokuwa maiti yake, na hakuna chochote kinachoweza kufanyika isipokuwa Gaza itakuwa imeondolewa chini ya mikono ya Hamas. Lakini vile vile mateka wa Israeli waliotekwa na Hamas watakuwa wamesharejeshwa kwa kutumia nguvu za kijeshi. Baada ya miezi takriban 11 iliyopita, hakuna jambo hata moja katika hayo aliyosema Netanyahu lililoweza kufanikiwa, na badala yake serikali ya Israel ikishirikiana na serikali ya Marekani ambayo ndio inaitoa msaada na suhula zote za kufanyia kazi ya mauaji inayoendelea Gaza, wameendelea kuvunja majumba ya wananchi wa Palestina wote. Na majuzi tu waziri wa fedha wa Israel ametoa mwito kwamba njia ya pekee ya kuweza kuwamaliza wa Palestina na kuwashinda ni kuhakikisha kwamba hawapati huduma yoyote ya chakula itakayowawezesha kupata chakula na kupata madawa hadi wote watakapokuwa wameteketea. Na hilo ndilo kusudio muhimu na kubwa la Israel, kutaka kuwaua Wafalestina wote na kunyang'anya ardhi zao ili wapate kuivamia na kuichukua Palestine na kuanzisha taifa lao hapo. Haya ndiyo yanaendelea kule Gaza. Lakini hata hivyo, baada ya miezi 10 Hamas haipati msaada kutoka kwa mtu yoyote. Hamas haina njia ya kufikiwa na msaada wa namna yoyote. Ni sawa sawa na watu wote wa Dar es Salaam waende katika jela ya Ukonga wakapigane na wafungwa ambao wamezuiwa ndani ya jela, hawana msaada wa kitu chochote wanachopata, na still bado wameshindwa kuweza kufanya yale walioyakusudia. Nguvu za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Wale wote ambao wanaendesha dhulma na udhalimu katika maisha yao kwa kutumia nguvu zao, kwa kutumia mali zao, kwa kutumia mamlaka walionayo, wasikilize maneno ya Mwenyezi Mungu anayosema katika Suratul Ra'd aya ya 11. Mwenyezi Mungu anasema nini? Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu habadili yaliyoko kwa watu mpaka wao wenyewe watu wayakatae yale yaliyomo ndani ya nafsi zao. Mwenyezi Mungu akikuleteeni neema, akakupeni utawala, mnatakiwa kufanya haki, Kuwatendea watu haki, kufuata sheria na kuhakikisha kila mtu anapata haki yake kwa mujibu wa sheria. Lakini unaposhika njia ya kutumia mamlaka yako, cheo chako, kuwadhuru na kuwanyanyasa na kuwafanyia yale yasiyokuwa ya haki watu wasiokuwa na nguvu za kupambana na wewe, basi hiyo ni sawasawa na mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa neema ambayo anaikataa yeye mwenyewe. Na ndipo hapa Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu hawezi kuiondoa neema aliyokupa mpaka wewe mwenyewe uikatae. Mazingatio ya aya hiyo ni makubwa sana kwa wote wale waliokuwa na mamlaka, kwa wote wale ambao wamepewa kusimamia vyombo vya haki na sheria, na kwa wote wale tuliowachagua kuongoza nchi au waliochaguliwa kuongoza nchi mahala popote walipo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kukuondoleeni neema mlionayo, hawezi kukunyang'anyeni mali mlizonazo, hawezi kukunyang'anyeni fedha mlizonazo, hawezi kukunyang'anyeni utawala mlionao mpaka ninyi wenyewe mukatae ule utawala. Na njia ya kukataa ni kuendesha dhulma badala ya haki, kuwaonea watu badala ya kuwatendea haki, kuwaonea wanyonge badala ya kuwapa nguvu. Haya ndio tunayokatazwa katika Uislamu na Mwenyezi Mungu ndio kauli yake hiyo, na itatimu kwa mahala popote palipo dhulma, na hata huko Falastini biidhnillahi taala haki itapatikana muda si mrefu kuanzia sasa. Tuzidi kuomba kwa Mwenyezi Mungu ajalie salama katika nchi yetu, amani na utulivu vitawale, isije ikafike pahala tukachoshwa na amani. Ndugu zangu mnaonisikiliza mahala popote mlipo, iwe ni Watanzania wenzangu, tusije tukachoshwe na amani. Na viongozi wetu vile vile, msije mkadhani kwamba uongozi ni jambo la kudumu au ni jambo maalumu kwa mtu wewe. La hasha, bali wewe kwa ni kiongozi leo, muda wako utafika, utakuwa raia, ama utakuwa raia ama utastaafu, ama utakufa kama wanavyokufa watu wengine. Tumuombe Mwenyezi Mungu amani, amani, amani. Tuombe tuzidi kuomba dua kwa ndugu zetu wa Palestine. Mwenyezi Mungu awaletee nusura, awaletee salama, awaletee amani, awajalie subira na uvumilivu. Na inshallah kama si leo kesho vita vitamalizika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuomba dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.